Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Pwani wametoa wito wa kutambuliwa kikamilifu katika mazungumzo ya kisiasa ya ngazi ya juu, wakisisitiza kuwa maamuzi yanayohusu eneo hilo hayafai kuzingatia msingi wa vyama, misimamo ya kisiasa au itikadi, bali maslahi ya eneo husika. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, viongozi hao walisema kuwa Pwani imekuwa mdau muhimu katika siasa za kitaifa kwa muda mrefu na kwamba wakati wa kupewa heshima na fursa inazostahili umefika. Waliongeza kuwa enzi za kupuuzwa kwa sauti ya Pwani ndani ya vyama vya kisiasa zimepita. Katika kauli zao walisisitiza kuwa ndani ya Orange Democratic Movement ODM, mazungumzo yoyote yatakayofanywa kwa niaba ya chama hicho lazima yahusishe aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Kwa mujibu wa viongozi hao, ushiriki wa Joho katika meza ya mazungumzo si jambo la kujadiliwa, wakisema mchango wake wa Pwani kwa jumla katika kukijenga chama hicho hauwezi kupuuzwa.
Kutakuwa na wale ambao tunawaita Kiingereza technocrats, na kuna wale ambao watakuwa ni wanasiasa wabunge, na hata kama kutakuwa na vitengo vingine, tunasema lazima viongozi wa pwani ama wa pwani wawakilishwe vilivyo.
Not based on party bases, not based on party lines, not based on ideologies, but for the purposes of the coast region. Two, when it comes even further, apart from the discussion of His Excellency the President, any other positions, then the coastal leadership, coastal people should be recognized and awarded what deserves to them, because we are stakeholders and we are seriously going to be stakeholders going forward.
Within ODM, the parties that are going to negotiate for and on behalf of ODM, Ali Hassan Joho must be in that table. And that is not negotiable. The cost has contributed heavily for ODM to be where it is.
Kunegotiate mambo ya 2027, tunataka agenda ya Pwani iwakilishe vilivyo, kwa sababu tunajua most of these big parties wamekuwa na tendency ya kuneglect mambo ya Pwani, especially katika meza ya mazungumzo. This time round tumesema Pwani ni lazima ikue katikati ya haya mazungumzo. Kwa hivyo upande ule wa wenzetu wa ODM wakichagua kamati, tunataka Mpwani akuwe katika hiyo kamati. Katika hii side nyingine pia ya Kenya Kwanza, UDA katika negotiation tunataka wapwani wakuwe pale.
Kikao cha wananchi eneo bunge la Kanduyi kilichoandaliwa